Fanya kazi kiduku, hakuna ushindani, ili mfanye kazi kwa ushirikiano. Ndugu wanasemina na waandaji, lengo la mafunzo haya kwanza ni kuwajengea uwezo wa maafisa TEHAMA na maafisa habari ambao kwa namna moja au nyingine ndio mmekuwa wachakataji wa taarifa za serikali na kuhakikisha zinafikia umma wa Tanzania zikiwa katika hali ya ubora kwa kutumia njia mbalimbali za mawasiliano kama vile mbao za matangazo na hata kuwa njia za mtandao. Siku hizi kuna magrupu yale. Sasa hii sio habari. Afisa habari wangu pale naona akituma kwenye grupu hili la RS anaona kama ndio ametoa habari, kumbe ni kama amejiambia mwenyewe tu. Anatakiwa uarifu umma. Sasa umma ni upi? Unatafuta sehemu ambayo wananchi wengi wanaweza kufikia. Lakini katika kipindi chote kilichopita, ni ukweli usiopingika kuwa mmekuwa na changamoto ya namna mtakavyohakikisha taarifa za kuwepo kwa kutoa kwa wakati, lakini pia utayarishaji wa tovuti ambazo zitakuwa ni sehemu au njia ya mawasiliano. Ni halmashauri na mikoa michache zenye tovuti nchini kwetu, na hata zile zenye tovuti bado changamoto ya tovuti hizo kutokuwa na mafanano kwa maana ya Government Website Framework, na hiyo ni kukosa taarifa zingine muhimu. Wenzetu wa PS3 kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wakala wa Serikali Mtandao EGA wamekuja kutengua kitendawili. Tunawashukuru sana. Lengo kuu la mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba wananchi waweze kupata taarifa mbalimbali zinazohusu maeneo yao kama ilivyo haki yao ya kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka wazi kuwa katika kifungu 18(2), na naomba ninukuu, kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali ya nchi na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi, pia juu ya masuala muhimu. Mwisho wa kunukuu. Kwa kufanya hivyo, kutakuwa na serikali yenye uwazi na hivyo kufanikiwa kwa lengo la kuwapa utawala bora na kuhakikisha kuwa wananchi wanapata taarifa ambazo zitasaidia katika kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za jamii na kupunguza umaskini. Kwa hiyo ndugu zangu mliomo ndani, mna majukumu makubwa sana nchi imewakabidhi, na imani baada ya mafunzo mkitoka mtafanya jukumu lenu la msingi ambalo nimelizungumza kwa kirefu sana.